Majengo haya ndiyo kijiji cha Dege ECO, mradi unaotekelezwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii wenye gharama ya dola za Kimarekani bilioni 653 sawa na trilioni 1.3 za Kitanzania. Na mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2014 na Januari 2016 ulisimama ujenzi wake. Ni majengo makubwa ya ghorofa yaliyojengwa kwa fedha za wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Mradi huu wa mji mpya wa Kigamboni Dege ECO jijini Dar es Salaam ulianzishwa na NSSF mwaka 2014 na ujenzi wake ulisimama tangu Januari 2016 kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni ufisadi wa zaidi ya shilingi bilioni 179. Ujenzi wa majengo ya mradi husika ni pamoja na nyumba za kifahari, hoteli, maduka makubwa, eneo la wazi la mapumziko, shule, hospitali, kumbi za mikutano, nyumba za ibada na migahawa ambayo hata hivyo haukukamilika.
Kusimama kwa huu mradi kumetunyong'onyeza sana, kwa sababu wakati mradi unaendelea kulikuwa na mambo mengi yanafanyika na riziki pia ilikuwa inapatikana sana. Lakini baada ya kusimama mambo mengi nayo yakasimama huko. Na ilikuwa ni matarajio yetu kwamba kama ungeanza ukajengwa ukamalizika, basi eneo hili lingekuwa ni sehemu ambalo ni thamani yake pia ingeongezeka.
Watu wanatoka huko aina mbalimbali wanakuja kufanya kazi hapa, basi mji biashara, watu walipata fursa kufanya biashara nini, wenye majumba wanapangisha wapangaji, naona kwa sababu watu wakazi walikuwa wanaongezeka wengi sana katika mji. Lakini kutokana na mji ulivyosimama, basi sasa hivi mambo yote yamevurugika, mji wenyewe umedolola, yani tofauti kabisa na kipindi kile ambao mradi ulivyokuwa unaendelea.
Wakazi wa hapa wengi walikuwa wanapata ajira kupitia mafundi na kadhalika, lakini baada ya kusimama, kwa hiyo lazima kidogo kutakuwa na changamoto ambazo zinajitokeza, kwa sababu na changamoto ambayo kwamba watu sasa vibarua pale vimekosekanika.
Taarifa kwa vyombo vya habari ya Oktoba 21 mwaka huu ilisainiwa na mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba. Ametangaza kutafutwa kwa mwekezaji mpya atakayeuendeleza mradi huo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.